Umenifanya mboni ya jicho lako.
Ikatokea kuna kinywaji nilianza kunywa, tumia kinywaji kinaitwa REDBULL. Kile kinywaji ni gharama sana, nilijitahidi sana namna ya kukiacha, lakini nilishindwa. Sasa ikatokea siku moja katika Prophet akawa ananihudumia, mara nyingi alikuwa nikimpigia ananiombea. Sasa siku hiyo akasema, mimi naona kuna kitu unakitumia kila siku asubuhi, ni kama kinywaji unakunywa.
Katika maombi. Ehe.
Nikasema ndio.
Notice, tunawasiliana kwenye simu, sio yuko wapi? Ni wapi kule unakotoka?
Mimi naishi Mafinga.
Mafinga. Tunaongea na mtu yuko Mafinga.
Akasema nimeona kuna kitu unakunywa kila siku asubuhi. Nikasema ni kweli natumia kinywaji. Mimi nikawa najieleza yani kwa ujasiri, yani najua kwamba nafanya vitu vizuri.
Yes. Mm.
Kumbe nilikuwa natumia mauti yangu. Hiyo ilikuwa ndo mauti yenyewe.
Mhm.
Basi akaniambia hicho kinywaji sio kizuri, unaonaje ukaacha kunywa?
Mm. Mm.
Kiukweli nikiri mbele za Mungu aliye hai, ilikuwa ni shida sana.
Mm. Eh. Ilikuwa ni shida.
Kwanza aliponiambia lile neno, moyo wangu ulisononeka sana kwamba niache REDBULL sasa nitaishije?
No.
Nisipokunywa silali usingizi.
Ehe.
Sasa nitaishije? Ina maana nitakuwa silali usingizi.
Nitaishije? Mm. Mwambie jirani yako nitaishije?
Kwa sababu
Eh, asemi mama tu, hata kuna kitu chako unasema nitaishije? Nitaishije? Endelea.
imani yangu ilikuwa tayari iko pamoja kwamba namwamini Mungu, namtumainia Mungu, lakini bado nilikuwa nakitumainia sana kile kinywaji kwamba nikinywa ndio nguvu yangu.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Na nikinywa kweli nilikuwa napata nguvu, kama pressure iko juu inashuka.
Mm. Inashuka. Mm.
Ndio. Akasema naomba uache, then nitakupa kitu mbadala cha kunywa.
Mm. Mm. Mhm. Ndio mnaitwa mabadiliko.
Wakati ananiambia hivyo zilikuwa kuna nina REDBULL mbili ndani.
Hata mimi sikujua. Kumbe alikuwa na stock, ana kaakiba kake kadogo eh?
Nilikuwa sikai na, yani sikai mbali na zile.
Eh.
Basi nikasema lakini amenikataza, lakini REDBULL zangu zisiache, zipotee bure, nitakunywa.
Eh. Eh. Eh.
Basi nikanywa.
Mm. Mm.
Sasa nimekunywa ile siku namalizia ya mwisho, sasa ile nusu ya mwisho akanipigia tena.
Mm. Nikampigia tena.
Akasema mama, umekunywa leo REDBULL.
Mpige Bwana makofi. Mpige Bwana. Jamani, Mungu akiamua kufanya kitu akuokoe, anakuokoa tu. Amen. Umbali sio kizuizi. Mwambie jirani yako umbali sio kizuizi. Ehe.
Akasema mama, umekunywa tena.
Mm.
Kiukweli nilisikia haya, nilijisikia aibu sana kwa sababu ni mtu simjui, hanijui, lakini anajua kila kitu juu yangu mimi.
Mm. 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 Mm.
Kwa kweli nilijisikia aibu.
Mm.
Alafu akawa mkali kidogo, akaniambia mama, naomba uwe mwaminifu unapopewa maelekezo, naomba uwe mwaminifu, ufuate maelekezo.
Eh, ni kweli, ni kweli kabisa. Mm. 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 Amen.
Nilikuta yani kuna roho fulani iliingia ndani mwangu, nilimjibu prophet, niwie radhi, sitarudia tena, nitajitahidi kuwa mwaminifu.
Mm. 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 Yes. Mm.
Basi nikaanza safari ya kutokunywa REDBULL, nikajitahidi, lakini nilikuwa nampigia namsumbua, maana sijanywa, moyo unalipuka, unakimbia.
Yes. Mm. Mm. Yeah.
Nikasahau kwamba kumbe tena ninashambuliwa na madonda ya tumbo na kuanzia mwezi wa pili nimeacha hiyo REDBULL mpaka sasa.
Mm. Eh. Mm.
Kiukweli prophet, nimekuwa mwaminifu.
Jamani, hivi mnaona, pigeni makofi jamani.
Yaani
Imagine mtu ambaye alikuwa anategemea REDBULL ndo akae sawa. Sasa hivi muda mrefu anasema toka mwezi wa pili hajanywa na mnamuona yuko hapa. Sasa tuambie, wewe unamshaurije mtu ambaye Leza, tuongelee wale ambao wataona online, maana tuna rekodi, tumetoka hapo kwa sababu ya hali ya joto. Utamwambiaje mtu wa online ambaye anaangalia kule, inawezekana naye ana pressure, ana kisukari au ana tatizo kwenye maisha yake ambalo anaona nitaishije? Anajiuliza hivyo, nitaishije? Unamshaurije yeye kupitia ushuhuda wako? Neno moja kwake.
Awe mwaminifu mbele za Mungu.
Asante sana. Mpige Bwana makofi. Uaminifu, mwambie jirani yako uaminifu. Uaminifu.
Ya jicho